Washauri watatu ilikuwa ni Sheikh Zahoro, Sheikh Yunusu na Sheikh Omar. Sasa Sheikh Omar Mungu amemkhtari. Mudiri na wazee wake wamesema ni lazima tupate mtu makini mwenye busara ashike nafasi ile ya uzee. Naomba hapa nifafanue vizuri, nieleweke vizuri, ninukuliwe vizuri, ya uzee na ushauri, na atoke katika familia ya Sheikh Omar kulinda ile haki. Hapo nimeeleweka vizuri, na sio kiongozi wa Manazilul Abrar, la hasha wakala. Hapa tuwekeni mpaka, sio tukanukuu vibaya. Manazilul Abrar ni taasisi, ina katiba zake na sheria zake. Watakao wenyewe wakishakapanga watatuletea jina kutangazia mudiri wao, sio huyu anapewa nafasi ya uzee. Sio tumeelewana hapa? Naona pasomeke vizuri, tusije tukanukuu vibaya. Hatujaingilia mamlaka ya taasisi. Taasisi ya Manazil itakaa, itapanga mipango yake, ikimaliza itatuletea jina ya mudiri na then tutakuja kutangaza. Lakini leo hapa mudiri atamsimika mshauri kuziba ile nafasi ya Sheikh Omar. Jamani, si nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo mambo ya kusimika kwa mamlaka sio mimi, ni mudiri mwenyewe, kwa sababu pengine kuna na ziada, na nilisikia kwamba kuandaliwe pishali hapo Muharuma, nadhani kutakuwa kuna jambo la ziada. Sasa maiki hii nipeleke kwa fadhila mudir. Ni nani huyo? Ni mudiri. Sasa yeye ndo atakuwa na mamlaka kutamka na kumsimika, na kama ana lolote watajuana. Nadhani wananong'onezana pale na shauri. Lakini katika miongoni mwa viongozi wetu ambao sikuwataja ni Sheikh Eliasa bin Rashid Mapita. Sheikh Eliasa ni mtu ambaye mwenyewe mudiri kutoka kinywani kwake Sheikh Muhammad alisema, huyu msimuite ustadhi, muiteni shekhe. Nasema mimi kwanza tulimpa ushehe, lakini ni mtu ambaye anastahili kuwa ni shekhe. Kwa hiyo Sheikh Eliasa tunaye, na kama mmemuona yuko upande wa kushoto wa mudiri, upande wa kulia wa mudiri yuko mshauri wa mudiri. Na kwa maana hayo sasa nadhani mshauri nong'ona pale na mudiri. Sasa hii ni kati ya usogora, mimi mwenyewe sijui kitakachokuja ni kipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhadhirun, hadhara imekwisha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na maelezo marefu tayari mmeshaelezwa na mmeelewa. Sasa tusirefushe muda, fanye lile ambalo limelejea katika wakati huu ili tuweze kumalizia jambo letu, kama ambavyo mmeelezwa kwamba tumeondokewa na kila mmoja ajua hivyo katika sisi kweli. Kwa hiyo basi nafasi ile ya yule mzee wetu ambaye ameondoka, Allahumma ighfirlahu warham, nafasi ile sasa tunampa Shekhe Mwaita, ndiye atakayekuwa na nafasi ile ya Shekhe Omari kwa sera zile zile alizokuwa nazo Shekhe Omari na ushauri ule ule aliokuwa nao Shekhe Omari, na atajibidiisha kuchukua juhudi zile zile alizokuwa nazo Shekhe Omari. Kwa hiyo Allahu Akbar. Kwa hiyo kuanzia sasa Sheikh Mwaita, simama ili watu wakuone.
Ala Muhammad.
Huyu ndio Sheikh Mwaita. Kwa hiyo watu wengi walizoea kuita Ustadhi Mwaita, Ustadhi Mwaita. Sasa sio tena Ustadhi Mwaita, sasa ni Sheikh Mwaita. Elewana hivyo. Hata mimi pia mudiri aliponiita kwamba ni naibu, huyu ni naibu wangu, alafu akawaambia watu tuliokuwa nao wote, kuanzia sasa Sitaki kusikia mwalimu shehe, mwalimu shehe, ni naibu, naibu, naibu mudiri, naibu mudiri, si ndio hivyo? Hivi ndivyo ilivyokuwa na kuendelea tena. Kwa hiyo sasa hili jambo linaendelea. Kwa hiyo tunaye sasa ameshika nafasi ya Sheikh Omar, Sheikh Mwaita. Kwa hiyo sasa ni Sheikh Mwaita, sio Ustadhi Mwaita. Tumesikizana hivyo eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi tawfiq.
Jamani, haya ambao mwana wa Simba naye ni Simba, baamini naye atuepuke. Sheikh Hassan Nyange anayachukua sasa. Leo hapa tumemaliza na kumlisha Ustaz Saidi, yeye akiwakilisha Magodi. Mwakani tutakuwa Magodi.
Ala Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Karibuni, karibuni Magodi inshallah.
Inshallah tumekaribia. Jamani, mmeona hizi taratibu kidogo channel amezizalisha kama kijipambo fulani kwamba tusije tukajisahau. Mwakani ni Magodi, wilaya ya Mkinga.